Tarehe 7 mwezi wa 7 ndo siku ambayo mama mzazi wa msanii mkubwa, namzungumzia Diamondplatnumz. Siku hii bwana ndo siku ambayo mama mzazi wa Diamondplatnumz ameweza kuzaliwa, namzungumzia Mama Dangote. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mrembo Zuchu ameweza kuandika ujumbe ambao moja kwa moja umeenda kuwafanya watu wengi wawe na maswali. Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa ni mrembo huyu kuweza kumpongeza Mama Dangote, na ikumbuke kwamba huyu ni mama yake mkwe. Sasa ujumbe ambao aliweza kuandika ni kwamba ameandika happy birthday bosi ya Mboka, mama yangu, ala akupe kila hitaji la moyo wako, furaha, afya, nuru ya maisha, more life mama. Akaweka makopa kopa mengi sana. Alafu pia chini akamtagi Mama Dangote. Sasa Mama Dangote ameweza kujibu. Hapa ndipo furaha ilipokuwa kubwa zaidi kwa mashabiki kwa hiki ambacho moja kwa moja ameweza kukifanya mama mzazi. Sasa Mama Diamondplatnumz ambaye yeye ni mkwe wa Zuchu akaweza kuandika kwamba amin kwa sote. Ndicho ambacho mama mzazi aliweza kukiandika kutokana na kile ambacho Zuchu ameweza kukiandika, kwa sababu leo ndio siku ambayo mama mzazi wa Diamondplatnumz ameweza kuzaliwa. Mapokezi mazuri kabisa ya pongezi kutoka kwa Zuchu yameleta gumzo na kuwafanya watu wengi wajiulize maswali kwamba kuna zile tetesi za kwamba Mama Dangote hana upendo wa dhati kwa bibie mrembo Zuchu. Sasa hiki ambacho kimeenda kutokea hapa kimeenda kuziba pengo la zile stori ambazo zilikuwa zikizungumzwa zaidi kwamba mrembo huyu Zuchu hatakiwi kabisa na hii familia. Sasa Mama Dangote ameenda kuwafanya watu wengi waanze kushangaa hiki ambacho ameweza kuandika. Mwingine akasema kwamba walikuwa wanasubiri Mama Dangote asimjibu Zuhura kama wanaona sura zimekuwa ndogo kama kidonge cha uzazi. Huyu ni mmoja kati ya mashabiki aliweza kuandika hivyo. Mwingine akasema kwamba wivu unamsumbua, unawasumbua sana, mtakufa mkiwa peku kwa roho mbaya. Nyo kajibu sasa. Mwingine akasema kwamba huyu aliweza kuandika kwamba gospels and famous are being beating today. Mama Dangote replied to her daughter in law. Ndio umeona sasa comment zimedondoka nyingi sana. Hiki ambacho ameweza kukiandika Zuchu kimeenda kuzua gumzo baada ya Mama Dangote kuweza kumjibu. Wengine hawakuamini kama hili ambalo limeweza kutokea lingeweza kutokea. Sasa hapa ndipo ambapo utata umeenda kujitokeza baada ya Mama Dangote kuweza kumjibu mrembo huyu Zuchu. Sasa kumekuwa kuna story nyingine kubwa zaidi. Mwingine huyu akasema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa mama mzaa chema, Mwenyezi Mungu aendelee kukuepushia na husda, majanga ya dunia na mambo mengine mengi tu, ila endeleeni kumpa heshima mrembo Zuchu kwa sababu tayari yupo kwenye familia yenu. Haya bwana. Mwingine akaandika kwamba mama mkwe, siku yako ya kuzaliwa ikawe njema zaidi kwa sababu umemfanya Zuchu kuwa na furaha zaidi. Sawa, sasa zimeendelea kuwa na comment nyingi sana hapa, anaendelea kuzigusagusa zile chache ambazo zimeweza kudondoshwa. Mwingine akasema kwamba alafu Zuchu unafanana na mama yako mkwe wao. Eti ni kweli? Huyu nikasema hivyo, sio mimi bwana, mimi nazisoma tu zile comment ambazo zimeweza kuandikwa na wadau. Huyu mwingine akasema kwamba huyu Maza hajawahi kukuelewa, basi tu ni vile wewe una force ueleweke. Haya bwana, huyu bwana yeye hampendi Zuchu, inaonekana afurahishwi na hiki ambacho kimefanyika baada ya mama mzazi wa Zuchu, wa Diamondplatnumz kuweza kureply kwenye ujumbe mzito ambao Zuchu ameweza kuandika. Mwingine akasema kwamba ila nyie hela inaongeza hadi shape na ise mimi bwana acha tu niwe mkweli. Mwingine akasema kwamba haujasema mama mkwe au Haya bwana, mwingine huyu kaweka komenti zake. Sasa mwingine akasema kwamba okay. Mwingine huyu hapa akasema nyie msikute hii dunia hakuna kuzeeka, ni vile tu hatuna hela. Maana kwa picha za Mama Dangote siwezi amini kama ni mama yule ambaye namuonaga kila siku. Sawa. Huyu mwingine akasema kwamba kwa nini asiseme Amina mkwe mpaka aseme Amina sote?
Sisi inatuhusu nini? Bwana, hizi ni comment za wadau na mimi naona si mbaya kama nikikusogeza ukaziona ona chache hapa. Mwingine akasema kwamba kama unaamini Mama Dangote bila pesa angekuwa kama mama yako. Amini neno pesa, alafu pita hapa kwenye ujumbe wangu niweza kuungana na mimi kwa hilo ambalo nimeweza kusema. Huyu mwingine akasema kwamba mama mkwe akijibu mnitagi jamani. Haya bwana, sasa ushajibiwa huko. Haya, si utasemaje? Tukutagi au tukuache? Huyu ndivyo ambavyo ameweza kumaliza hivyo. Lakini mwingine wa mwisho huyu unapita naye anasema mbona kama ana mimba Mama Dangote jamani, au kashiba wali wa maharage? Huyu bwana alimalizia hivyo, anaitwa Agustino Victor. Acha tu nimtaje kwa sababu ameweza kuandika ujumbe ambao nimemaliza nao na ameweza kuandika neno gumu kabisa. Sasa mimi nikurudie wewe mshabiki ambaye unafuatilia Bizoza Media, nakwambia tu kwamba kila siku kumekuwa kuna matukio mengi ambayo yanaendelea, lakini issue ambayo iko mitandaoni ni kwamba mrembo Zuchu sasa hivi anasadikika kwamba ni mjamzito na ujauzito huo ni wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kumekuwa kuna story nyingi ambazo watu wengi wanazizungumza kuhusiana na ujauzito huo wa Zuchu. Sasa basi, kutokana na hayo yote ambayo yanaendelea, leo ndio siku ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kuweza kufikisha umri wa miaka kadhaa. Tufahamu ni miaka mingapi, lakini leo ndio siku yake ya kuzaliwa. Sasa tunataka tuone nini ambacho kitafanyika kwa mama mzazi huyu. Je, kutakuwa kuna kashughuli? Let me nione na wewe pia usubiria uone, au sio? Basi tuendelee kuwa nasi kwa sababu unatakiwa wewe uendelee kupata kila update ambayo itaendelea kwa hususan swala hili zima la birthday ya Mama Dangote. Kikubwa hakikisha umesubscribe na kutani on notification ili uendelee kuenjoy kwa update na story mbalimbali.